Kwenye ile eneo la mishahara, tunaona sijui kambi ya timu saizi wanaishi kule Avic Town na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa daraja ambalo tayari Yanga walikuwa wameshajitengenezea, kusikia stori hizo kwa msimu huu of course ni jambo ambalo kidogo lilikuwa linashtua. Na leo mchana kwenye Kipenga Extra tulikuwa tunazungumza hapa kuhusiana na mipango yao mikubwa zaidi ambayo inafuata ya msimu ujao, of course ambayo ni ya kufikirika.
Linashtua ya. Ya msimu ya kufikirika. Ya kutengeneza ya kufikirika.
Ya kufikirika na ya kufikirika
Yani sio kwamba ya kufikirika as such, yani ni mipango ya kwenye makaratasi.
Asisi.
kwa sababu tayari kuna kitu ambacho wameanza kuonyesha
Yani they are yet to deliver. Ukisema bado ni iangalie Yanga ya msimu uliopita ya tangu msimu imekuja.
kuanzia msimu uliopita tangu GSM walivyoingia full,
Oh yeah.
Ilikuwa ni Yanga ambayo nusu msimu ya pili sio, lakini haikuonyeshi.
Ya pili.
Ukasema labda huyo tajiri tambi tambi. Msimu ukaja mwingine, sio?
ambao ndio huu
Ukaja huyo ukaondoka huyo akaletwa Ipe, akaletwa nani? Yes, lakini in the end hapo hapo katikati ya Sapong na Ipe ndio alipokuja Faridi Musa.
akaitwa Sapong
Sure.
Ndio alipokuja Bakari Nondo
Bakari Nondo
Nyet.
Mwamnyeto. Ndio alipokuja Job. Hapo hapo katikati ndio alipokuja Bernard kama ule uliopita, lakini huo mwingine Bernard mwingine alikuwa ni Saido Ntibazonkiza. Kwa sababu wote walikuja katikati ya msimu.
Bwana.
katikati ya msimu
Lakini msimu huu unaona sasa Aucho, yani failure zinazidi kupungua kwenye eneo la usajili tu. Kwa hiyo kama walikuwa kwenye ujenzi wa timu, kwenye on the pitch, the level of failure inavyozidi kushuka, maana yake hawa kwenye
Yeah.
wanaenda kwenye mafanikio,
makaratasi delivery inawezekana. Sasa wanapotuletea kwenye miundombinu nayo hatuna shida kwa sababu washaklia hapo.
Kabisa.
Unapotuletea sasa engo ya management, engo ya administration, bado tupo kwenye makaratasi, lakini hapa ndo alipoleta matawi, hapa ndo alipopitisha katiba mpya, hapa ndo alipomleta kaimu ama acting CEO.
Oh yeah.
Hapa ndo, yes, hapa ndo kuna afisa habari mkuu na kuna msemaji, na taarifa zinapotolewa kwa hao watu wawili, delivery unaiona ni ya mbili tofauti.
Senzo.
Hapa ndo unapoona kuna yale mambo makubwa kama matawi ya kumobilize matawi, ni kazi ambazo mwenyekiti na makamu wake ndio walizifanya on ground kabla hawajafanya. Kwa hiyo unaanza kuona yawezekana in an administration hawajadeliver kiasi cha kama Simba kwamba washamaliza kwamba wamerelax,
bado hawajashinda in short.
lakini wana ile daraja. Kwa hiyo on paper